Kila unachokitaka kukifanya unajiuliza, Allah yuaridhika na hili ninalofanya? Ameniamrisha hili? Tumeelewana? Usijifanyie mambo kwa kichwa chako. Angalia wanadamu wanapofanya mambo kwa vichwa vyao wanapata tabu. Adhkari hii tumesema tukileta kwa mfumo wa Allah aliyefundisha, unaweza kuleta mara 1000, au sio? Maanake waweza kuleta msikitini, nyingine ukaleta nyumbani, nyingine ukaleta kazini. Lakini tulipobadilisha adhkari lazima kwa kelele, utaweza kuleta mara 1000 au 100,000? Itawezekana? Sasa kuna sehemu nyingine huwezi piga kelele, hata usipoambiwa usipige kelele. Hivi wewe enda kazini barabarani, la ilaha illallah, itawezekana? Eh? Huwezi. Lakini watembea barabarani, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, mpaka ukifika kazini umefikisha. Wafanya mazoezi wa job baada ya watu mimi ushangaa, hata wale walimu wetu wa Kiislamu wanawafundisha watoto wetu mazoezi. Hakuna haja tubadilishe. Baada ya kumwambia ching chong, mwambie la ilaha illallah. Ching chong nini? Atufasirie hizo. Eh? Tumela. Tumia ulimi wako katika kheri, au si kweli? Tumia ulimi wako katika kheri, haya yatakusaidia. Wal amalu bitanzil, kila unachokifanya usiseme tumekuta wazee wafanya na sisi wafanya. Hapana, masala dini si ya wazee. Kama dini ni ya wazee, wazee hawangekufa, wangebaki wakailinda, au sio? Lakini mpaka walipokufa ni kwamba hii dini sio yao. Mwenye dini hafi. Allahu tabaraka wa taala ndiye mwenye dini. Kwa hivyo kila unachofanya jiulize, mzee mweke kando katika hili, muulize Allah, umenifundisha hivi? Kwa maana fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Ukitaka kuwa kwenye barabara ya sawa, shikamana na ile wahi ulioletewa, kitabullah, sunnata rasulillah.